Ile uvamizi ya Mheshimiwa Osotsi ambayo ilifanyika Kisumu. Kuna watu wanajaribu kuhusisha PS Omollo kwamba alipanga ile pita ambaye uvamizi ya Mheshimiwa Senator. I want to tell you guys. Unajua saa zingine tuwe watu ambaye tuwe can we really tuwe genuine. Waje tuwe watu ambaye tunasemanga ukweli. Omollo alikuwa anajuaje kwamba Osotsi ako Kisumu? Ya pili, PS alikuwa na lengo gani kuhusu Mheshimiwa Osotsi? Wacha mi naona watu naongea, oh, mheshimiwa ametuma watu kwenda kuvamia. Kwani Omollo alikuwa na pita gani na Osotsi? Nataka niseme ya kwamba tuwache saa zingine kuhusisha watu mambo ambaye haifai. Mheshimiwa PS Omollo yeye ni mtu ambaye hana hata ashughulike na mambo ya siasa. Is a professional guy. Ni mtu ambaye anashughulika kuona kwamba usalama ya nchi iko sawa sawa. Ya pili, mimi nataka niulize Osotsi, nini maana ana kazi ya bodyguard ni nini? All MPs, all senators wamepewa bodyguards. Osotsi, bodyguard ya Osotsi alikuwa wapi? Because Omollo angekuja kuchunga yeye kwa sababu tayari ame provide security kwa all members of parliament, all senators. Ile mambo ambayo ilingefanyika huko Kisumu, mnalaumu Interior. How can you blame Interior? Na tayari wamepewa, kila MP amepewa security. Kwa sababu kama ingekuwa kuna security ya Osotsi, pengine mambo kama haya yangefanyika. Eh? So tusilete mambo mengi ya kusema ati oh, kama sasa pia pengine angekataza, ange provide security kwa Osotsi, tungesema yeye mwenyewe alichangia mambo haya. Sasa alichangia kwa njia gani? Alipanga kwa njia gani? Na ni mtu ambaye hakuwa shughuli zake. Osotsi alikuwa na yake. How can you bring Omollo PS to your small cases like those ones? Let us respect our officers. Let us respect the PS. Let us respect the CS. Can we respect the Office of Interior? Because they are doing their work. I have already provided security to our officers. They have already provided security to the senators, MPs, and all those who are entitled to have security. So you cannot come back and blame again kwamba inaonekana. Tusiweke siasa. Tusiweke siasa mambo ya security ya mtu. Tusiingize kupeleka mpaka Interior. Tayari mambo haya yamepangwa. So kwa hivyo the PS cannot plan for evil things to the members of parliament. We can't. Kama angepanga, anapanga nini na hakuwa na lengo lolote na mtu. So let us say wale ambao wanaendelea kuhusisha PS maneno ya Osotsi, hapo umefail kwa sababu Osotsi tayari amekuwa provided na security. Eh? Na nataka niambie members of parliament, please, mmepewa maaskari, serikali wanajua maana ya wewe kupewa askari ni kuchunga wewe. Eh? Lakini hapana, hata kama unaenda wapi, husisha security yako. Kwenda security, hata kama utaenda hoteli, wacha akae kaa kando. Your security akae kona huko akunywe chai, wewe kunywa chai hapo. Because you never know wale ambao mlishindana kwa siasa. Eh? You never know. Sio lazima tu kwa mambo ya siasa. Anything, any eventualities. Lazima uwe na mtu kwa sababu wewe ni property ya serikali. MP is a property, is a property of the government. And that is why he gave you, the government gave you a security to secure your life wherever place you are. So kwa hivyo tumieni MPs, tumieni, mmepewa askari. Don't walk kana kwamba wewe ni mtu ambaye wewe ni property ya serikali. Ule askari umepewa ni ya serikali, lazima akuchunge. So hapana jaribu kuweka pengine hata hii mtu kisema sasa, pengine ulikuwa na watu wao, ulikuwa unapanga mambo yako, ndio kesi semekana kwamba serikali wamefanya mapanga mambo yao, na pengine wao ulikuwa unapanga. Because how can you go without your bodyguard? How? Osotsi, how can you go without your bodyguard ambaye umekuwa umepewa na serikali? Ndio wenzako sasa hivi wanaanza kulaumu serikali. You cannot blame a government. How can you blame a government and yet They provide you for your security. So muache, wacheni mchezo bana. Muache mchezo. Osotsi na timu yenu. Muache mchezo yenu hiyo. Na muache kupanga panga vita alafu mnaanza kuleta kulaumu. Kulaumu watu ati mnataka kuharibu heshima ya kwao kusema oh vita ya Wajaluo na Waluhya. Hapana. Hiyo ni individual and that thing the government has already taken steps kuchunguza hawa watu kina nani. But I want to tell you from today, any MP or any senator who is working without a bodyguard, you are risking your life. Na wewe mwenyewe utakiti ya kwanza ikifanyika utaulizwa bodyguard alienda wapi.